Kuonyesha kuna utofauti, leo umetokea njia tofauti kabisa. Hesabu zikoje kwenye hii mechi?
Ili swali umekuja nalo kabisa ile.
Swala la kiwandamizi.
Eh bwana, tunakwenda kwenye mechi kweli ndugu zanguni. Tunakwenda kwenye mechi muhimu, mechi ambayo sio tu wana Yanga, ni Watanzania wote watakuwa macho siku ya Jumamosi inshallah. Itakuwa ni saa 4 kwa saa za huku, saa 2 kwa saa za Morocco. Nimetoa kuzungumza mahala asubuhi na nitarudia tena. Tunakwenda kwenye mechi muhimu, lakini hatuendi kwenye mechi ngumu. Mechi ngumu Yanga tumeshamaliza dhidi ya Al Ahly. Cheza mechi ngumu ya kwanza Cairo, tumecheza mechi ngumu ya pili Zanzibar. Tunakwenda kwenye mechi muhimu. Kwa nini nasema tumemaliza mechi ngumu? Kwa sababu ya quality ambayo yuko nayo Ahly. Ni quality ya juu, quality namba 1 kabisa ambayo kila mmoja wenu ameona ubora aliokuwa nao. Lakini FAR Rabat ni timu ambayo tunaimudu. Ni timu ambayo hatutakiwi kuwa na chembe ya hofu hata kidogo. Hatutakiwi kuwa na wasiwasi hata chembe kucheza na FAR Rabat. Ni timu tunayoimudu na lazima twende pale kwa mentality ambayo imekamilika. Very strong mentality kwamba tunakwenda hapa kupata matokeo. Na wachezaji wetu wanatakiwa kwenda kupambana kwa jasho lao lote kupata hayo matokeo. Matokeo ya ule mchezo, miujiza yake yoyote yale yana maana kwenye kundi. Kitokea tumemshona yule bwana pale kwake asilimia zaidi ya 90, bila kujalisha matokeo ya mechi ya JS Kabylie na Ahly yatakuwaje, tutakuwa tumesogea karibu kwenye robo finali. Tukipata sare tumesogea kwa asilimia zingine kadhaa, lakini tukishonwa kwa maana ya goli kuanzia 2, sasa hapo ndipo tunakuja kuungana wenzetu. Niagieni zitakuwa ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuepushe kwanza na huo mtihani, lakini twende tukiwa very strong, tuamini kwamba inawezekana na tushafanya mabalaa sana tukiwa tunaamini hivyo. Uzuri ni kwamba ni sisi na wao. Yaani hakuna atakayeongezeka, hamna shabiki, hakuna mpambe, ni sisi na wao kwenye pitch pale. Sasa tuna quality, tuna players wenye uzoefu. Hayo makelele yakitoka tukibakia wenyewe, mimi naamini kabisa kwa 100% tunakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Kwenye ile mechi yao dhidi ya Ahly, ngenga zilikuwa nyingi sana kwa upande wa mashabiki, masuala ya vyupa na nini. Kutokuwepo kwa hawa mashabiki wa 100% kwenye management, naamini itakuwa ni rahisi kwenu nyinyi.
Kwanza unajua ni Tanzania tu bado hatujaelewa maana ya nguvu ya mchezaji wa 12. Ni terminology ipo, lakini hatujawahi kujua, yani kuifeel kwamba mchezaji wa 12 inafananaje.
Thamani yake
Siku nenda kaskazini mwa Afrika, timu yao inataka matokeo. Sisi tunakwenda mashabiki hamna kwenye pitch, lakini nje ya uwanja tutaona, tutafeel joto. Watakuonyesha kwamba tunataka matokeo. Na wale hawakupigi. Wanachokifanya wao wanacheza na saikolojia ya mchezaji. Sisi siku moja tunacheza mechi Sudan na Al Hilal, tunapigwa 1-0, dakika ya 4 tunafungwa goli. Ile njia tulikuwa tunapita kuelekea uwanjani, mambo walikuwa wanatufanyia, maana tulipita njia ambayo kwenye ngome yao mnapita pap kwenye ni kama icheze pale Yanga na timu kwa Mkapa, alafu ile njia mpite Jangwani pale mwangukie hivi. Kwa hiyo wanakupitisha kwenye ngome yao. Hawa players wanaweka ma headphone masikioni, wakiona lile balaa wanavua zile. Wakishavua wakiwa wanaangalia balaa wanaanza kuzungumza. Hawa ndio azimu. Hawa kazi ipo tayari pale, wameshafanikiwa wao kuwachukua tu kwenye focus yenu ya mechi, kuwaleta kwenye kuwajadili wao, washawachanganya. Kwa hiyo mkienda kwenye mechi Uarabuni alafu hamna mashabiki, kwa 100% hiyo ni advantage, utakiwa kuichukulia poa. Ikiwa hamna shabiki mnacheza wenyewe, hiyo ni advantage kubwa, kwa sababu wenzetu wanajua namna ya kumtumia shabiki kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunahesabu kama faida, na ndio maana tunaweka jitihada kubwa, nguvu kubwa kwenda kunufaika nayo siku ya Jumamosi inshallah.
Simba wameshasema kwamba
Achana na hizo story za Simba hao.
watawaombea dua mbaya. Kwani nyinyi hii
Lini wameshawahi kuomba dua nzuri kwa Yanga? Yaani lini? Nitajie siku moja tu ambayo Simba walikaa wakasema Mungu ijalie Yanga. Siku moja nitajie, moja tu. Simba wanachukia vitu ambavyo hata havichukii. Wajaombe dua Yanga aende robo. Wale sisi hatuwezi kuhesabia. Sisi tunajua watu wanatuombea dua. Tunajua Watanzania wote wakitoa mashabiki wa Simba wote wanatuombea dua tufanye vizuri. Hao Simba ni special package. Chana nao.
Kwenye upande wa kikosi mwenyekiti, tumeona pia Clement Mzize na wengineo. Utatuambia pia hali yao, lakini mchezaji mpya yule bwana Buba.
Buba, Buba. Buba bwana, tumeangalia logistic ya safari. Ilikuwa ujue aingie leo. Sasa leo anaingia, tunasafiri tunaelekea Morocco. Kwa hiyo tukamwambia wewe bwana, unganisha ndege zako, tukutane kituo cha kazi. Kwa hiyo Buba tutakutana naye wapi? Rabat, Morocco. Atakuwa anatusubiri pale. Kwa hiyo yeye atawahi Atajiandaa pale, timu itafika kesho inshallah, tutaungana naye, tutakwenda kufanya maandalizi ya pamoja. Umezungumza kuhusu Mzize, shusha chini kidogo mic, itakuwa sionekani majumbani. Umezungumza kuhusu Mzize, mwalimu alichokiamua kwenye safari hii, kila silaha tumekusanya. Mzize ameshakuwa fit, niwaambie ni issue ya fitness, lakini ameshapona. Kwa mwalimu anaona kama akitrain wiki tu huyu atakuwa sawa. Na wiki ishamalizika, pengine kaona anamfaa, amechukua hiyo silaha na ni mchezaji wetu. Kwa hiyo itakavyohitajika tutatumia. Wote tumewachukua kwenye safari tukiamini wanaweza kuwa msaada kwenye klabu yetu.
Lakini vipi morali ya wachezaji baada ya kupata sare dhidi ya Al Ahly?
Nani? Sio ya nani?
Yeah.
Ameuliza nini morali ya wachezaji?
Mazoezini.
Mazoezini.
Yeah.
Wachezaji bwana wanafahamu umuhimu wa mchezo. Wachezaji wanafahamu nini kinakwenda kutokea. Unajua kwanza kuna raha kufuzu robo fainali, kuna raha kufuzu robo fainali ukiwa ugenini, na ugenini kwenyewe ni Morocco, taifa la kimpira, yani kuna raha yake. Last time tulijisikia hivyo tulivyompiga Club Africain Tunisia. Yani kuna raha yake ukienda kufuzu ugenini. Kwa hiyo wachezaji wanatambua hilo jambo na wanajua mzigo mkubwa wa fedha ambao uko mbele yao. Yaani wote wanajua kuna bonus mlima umewekwa wakipata matokeo kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hawahitaji kusikia tena kelele nyingine, wanajua exactly nini wanayanga wanatarajia kutoka kwao, na tunaamini wana uwezo wa kutupatia hilo jambo. Sisi tunao wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wakubwa ambao wanaweza kutupatia hayo matokeo mazuri.
Kwa mchezaji
Imezoeleka Young Africans inaposafiri popote pale viongozi wanakuwa mbele. Vipi kwenye safari hii viongozi management ambao wamesafiri?
Tupo karibia wote huko. Tupo karibia wote. Kuna ambao wanaondoka leo, kuna ambao wanaondoka kesho, kuna ambao wameshatangulia. Tupo karibia wote, tunakwenda kwenye vita kubwa. Kwa hiyo tumeenda wote, yani pasitokee mahala pakapwaya. Tumeenda wote. Hamjaona Privadinho hapa? Hatujaacha mtu ofisini. Chukua mpaka Priva twende. Yani pasitokee mahala pakapwaya.
Wakavuja.
Waarabu wakitaka majibizano utamweka Priva. Hapana nao hao. Yani hatujaacha mahala ambako patakuwa panavuja. Kwa hiyo tunakwenda kamili tukiamini ni mechi yetu muhimu ya kupata matokeo.
kuna
Yaani sisi mentality yetu ni kwenda kushinda mchezo. Nyewe mnaweza msiamini, lakini mentality ya Yanga ni kwenda kushinda mchezo pale pale Morocco. Hiyo ndio akili yetu inatutuma hivyo, kwa sababu tunao uwezo huu wa kumfunga FAR Rabat kwake. Yanga nao hiyo quality. Ni jihada za wachezaji na kubeba yule moyo wa kupambana ambao always wako nao. Sasa wanatakiwa waulete tena pale Morocco. Tutapata matokeo mazuri kabisa.
vifaa vya michezo hapa tumeona vinaingizwa au ni vyenu
Kwa watu ambao tayari wamewakatia tamaa
Nani akata tamaa?
mmebeba?
baadhi ya watu wamewakatia tamaa Young Africans kwenda robo finali.
Mimi sijaona mtu mmoja aliyekatia Yanga tamaa. Binafsi sijaona kama kuna mtu Mtanzania ambaye amekatia tamaa Yanga, sijamuona. Naona Watanzania wote imani yao ipo kwa Yanga kwamba wanaweza kupata matokeo wakaipeleka Tanzania kimasomaso kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo tusimamie hapo. Rais wa klabu yule ndo anaingia. Chuma kinaingia.
Kweli.
Mmemkosa?
Mmemkosa.
Chuma kinaingia hicho.
Kweli hamna pa sehemu kwa kwaya.
Hakuna tulipoacha. Yaani hakuna tulipoacha hii mechi.
Rogers Gumbo pia yupo ndani.
Kwenda kuumana huko ndugu zangu. Mimi mechi ya Misri nilikuwa mnyonge mnyonge, hamkuniona? Hamuoni leo nina bashasha.
Kweli.
Watu tunaenda kufa nao. Mimi nawaambia, subirini mtakuja kuona.
Ya msimu aliyopita hawezi kurudia tena msimu.
Msimu upo na tambo gani? Msimu gani?
MC Alger, MC Alger.
Sisi tunakwenda ugenini hapa kutafuta matokeo na masuala msimu uliopita. Sisi tunakwenda ugenini leo Morocco, tunasafiri bismillah, tunafika kesho. Tukifika kesho Morocco, tunaanza tuna siku mbili pale za kuseti mitambo. Alafu Jumamosi tutakutana. Yaani Jumamosi kaeni kwenye TV. Shapiga dua mnaweza kaeni kwenye TV, mjue Yanga inapambania nchi siku hiyo. Jumamosi inshallah. Ndio timu pekee ambayo inasafiri leo hapa.
Mwenyekiti.
Tunazungumza kuhusu kufuzu. Hii msisahau. Yaani ndio timu pekee leo niko airport nazungumza kuhusu kufuzu. Watakuja wazuulaji wengine mtayaona. Sio kama nabii natabiri, watakuja wazuulaji wengine hapa wanapita. Yaani unasema kuzungumza kufuzu, yani inawezekana inawezekani. Ni Yanga tunazungumza with confidence kwamba tunakwenda nafasi ya kufuzu. Watakuja wazuulaji wengine hapa hawaeleweki.
Lakini Zaka
Wanafuata vitenge, wanafuata nini eh?
pia anayo nafasi.
Azaka sasa yupo Zanzibar. Hawezi kuja hapa Terminal 3, hapa Terminal 3 hapa.
Ni wewe tu.
Peke yangu. Wewe njoo baada ya mimi kuondoka leo. Aje mtu mwingine unafuzu.
Baadaye.
Kama hajakupiga. Hapa biashara zao, watu wanapata mama mabibo huko nini hamjui. Damara ule pale ule. Chuma kishafika, Damara ule pale.
Mwenyekiti, baada ya mchezo dhidi ya Al Ahly, kuna maneno mengi yaliongelewa kuhusu performance ya Boka. Vipi nyie kama management Na viongozi mmekaa naye vipi kuhakikisha mnaweka saikolojia yake sawa kuelekea mchezo dhidi ya Farabat?
Sasa kwanza Boka hamna hata kimoja alichokisoma cha kwanza. Hayo maoni yalikuwa tu Instagram, yalikuwa maoni ya kwake, hamna hata kimoja alichokisoma, na yeye anafanya kazi na benchi la ufundi. Kama kuna mapungufu, wenye jukumu la kumsahihisha Boka ni benchi la ufundi, na wao ndio wanamsimamia. Haya mengine ya mitandaoni haya ni maoni tu ambayo tunayaona mimi na wewe. Wachezaji wakimaliza pale wanakwenda kwenye technical meeting, wanafanyiwa review, kuna video zinatoka pale, hapa nilikosea, hapa ni improve, hapa nilipatia, hapa vipi. Kwa hiyo wala hakuna athari yoyote ya kisaikolojia kama imemkuta eti Boka hapana, yuko sawa na chuma kimeingia leo humu ndani, tunakwenda kuipambania Yanga. Yaani haya ya Al Ahly ameshakwisha, tuna FAR Rabat mbele hapa. Tunakwenda kupambania. Sasa muda wangu umeisha, niruhusuni niwahi ndege maana yake na wazungu hao.
Sahihi kabisa.